Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, iliyoandikwa na mtunzi Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 13 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na mpambano mkali kati ya Geoffrey pamoja na mama zake, na huko upande wa pili kulikuwa na mzee Nyaswa pamoja na mzee Mbogo na wengine. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 14. Dada twenzetu, Rachel aliniambia vile. Tulinuka na kisha kuondoka haraka katika eneo hilo na kukimbilia ndani. Rachel, mbona hivi? Nilimuuliza vile. Utajua tu ikifika asubuhi, akanijibu vile. Sasa naombeni mkalale tu masaa machache kuelekea asubuhi. Mzee Nyasu alituambia vile mara baada ya kuingia na kukuta tunapiga domo sebuleni pale. Sawa babu, Rachel alimjibu vile. Tuliingia chumbani kulala na kuacha wenyewe wakiwa wanaendelea tu na ya kwao. Jogoo wa mtaa wa nyuma kama vile alikuwa amehongwa siku ile ya leo, maana sio kwa makelele kama yale. Aliwika sana siku ile tofauti na siku nyingine zote. Hakukuwa na sababu ya kuendelea kulala. Ilibidi tuamke na Rachel tayari kwa kuianza ratiba ya siku hiyo mpya. Rachel, nenda kawaamsha wazazi wenu, kuna jambo tunahitaji kulijadili kabla ya kwenda kumtafuta mnyama wa tambiko. Mzee Nyasu alikuja na kisha kumwamsha vile Rachel ambaye huyu alikuwa ameshaamka kitambo sana na sasa alikuwa na shati tu. Sawa babu, fanya haraka kidogo sawa, alisisitiza vile mzee Nyasu. Nimeshaamka babu, alimjibu vile na huku alikuwa anainuka. Vipi? Nilimuuliza vile Rachel. Unauliza? Wewe amka tu bwana, kumekucha, akanijibu vile. Tuliamka na kisha kuwakuta wamekaa sebuleni wakiwa wanateta jambo. Tuliwasalimia na kisha kutoka nje. Sasa wewe nenda kawaamsha na mimi nikachote maji, si unajua tena jana hayakubaki hata kidogo. Si unasubiri kwanza tuongozane dada? Hapana, safari ya pili ndio tutakwenda pamoja, wacha niwahi tu. Nilimjibu vile na kisha kuelekea kulikokuwa na kisima ambacho hiki kilikuwa kinategemewa na kitongoji kizima. Nikiwa njiani nilianza kuyafikiria mauzauza ya jana usiku, namna ambavyo yalikuwa yametokea na yalivyokuwa yamedhibitiwa. Nilikuwa naogopa sana, na kilichokuwa kinaendelea kunishangaza ilikuwa ni vile ambavyo Rachel alivyokuwa jasiri, kama vile mambo yale kwake yalikuwa ni mambo ya kawaida tu. Rachel asipokuwa makini, uganga wa mzee Mbogo unamsubiri shauri yake. Nikajisemea vile mwenyewe nikiwa tayari kisimani, na uzuri wake ni kwamba hakukuwa na foleni ambayo ingenichelewesha. Kwa hivyo nikachota maji na kuondoka zangu tu. Kwa mbali niliweza kusikia sauti za watu wakiwa wanazungumza. Kwa hivyo nikazungusha macho huku na kule na kuangaza zinatokea wapi sauti hizo, lakini sikuweza kabisa kuona. Ndipo nilipotega sikio vizuri nikawasikia kama vile kuna kitu kinafanyika. Ikabidi sasa nitue ndoo chini nijione kwa macho yangu na kitu gani. Nilishtuka sana mara baada ya kuwaona watu ambao bila shaka hawakuwa ni wanandoa, bali walikuwa wanachepuka tu vichakani. Walikuwa hawana hata wasiwasi wakiwa wanabomoa amri ya sita, maana ilikuwa sio kuivunja sasa. Nikarudi nyuma taratibu kabla hawajaniona, nikaibeba ndoo yangu na kisha kuondoka katika eneo hilo mpaka nyumbani ambako huko niliwakuta akina mama wakiwa ndani wanajadili swala ambalo lilikuwa limetokea jana usiku. Mzee Tobias, aliita vile mzee Mbogo. Naam mzee, kama ambavyo mmesikia kutoka kwa mzee Nyasu, hapa ndivyo ilivyokuwa, na inawezekana tungekuwa legelege leo hii ingekuwa ni lugha nyingine kabisa ambayo tunaizungumza. Babu Mbogo naye alijazia maneno ya mzee Nyasu vile vile. Sijui hata niwashukuru vipi ndugu zangu, lakini awali ya yote nawapatia pole kwa kilichotokea. Nguvu na heshima zote ni kwa mizimu yetu ambayo imeshikamana nasi kwa kipindi hiki chote pasipo kujali nani ni nani, alijibu vile mzee Mbogo. Kwa hivyo wako wapi hao mashetani? Baba aliwauliza vile. Tumewafungia sehemu ambayo hawawezi kabisa kutoka hata wafanye kitu gani. Tunaweza kuwaona? Mama naye akauliza vile. Dada Tina, achana na hizo story bwana. Hebu tuanzie tutakaongeze maji kusudi wakitoka kwenye kikao waoge na kupata kifungua kinywa. Rachel alinistua vile mara baada ya kunikuta nikiwa nategesha sikio karibu na mlango wa kuingilia sebuleni kusikiliza maongezi hayo. Toka sawa twende, nilimjibu vile, na huko nilikuwa nampokea ndoo moja kati ya mbili ambazo alikuwa amezibeba mkononi. Tuliondoka na kisha kuelekea bondeni kilipokuwa kisima cha maji, na njiani tulipishana na mama Kashumba akiwa na mzigo wa kuni kichwani. Na waona wajukuu wa mzee Nyaswa, alisalimia vile. Ndio, shikamoo mama, nilimsalimia. Hamjambo wanangu?
Hatujambo kabisa mama, tulimjibu vile kwa pamoja. Haya basi, ngoja niwaache niwahi wageni wangu nyumbani. Sawa mama, lakini walishaamka tayari muda mrefu, tumewacha nyumbani, Rachel alimjibu vile. Maskini wameondoka na njaa jamani. Niliondoka mapema nikijua kabisa kwamba nitawahi kurudi, lakini ndio hivyo tena. Kuna hizo yenyewe ni za shida kweli kweli. Usijali kabisa mama, msaada uliowapatia ni mkubwa sana. Tunakushukuru sana mama, nilizungumza vile. Haya wanangu, basi baadaye. Sawa mama, nilimjibu vile, na huko nilikuwa namuonyesha Rachel vumbi maeneo ya viwiko vya mikononi, lakini Rachel hakuelewa kabisa chochote kile. Alibaki tu amenitumbulia macho yake kama vile kaishiwa muda wa maongezi kwenye simu ya muhimu. Tulipofika mbele kidogo ilibidi aulize Rachel, mbona sikuelewa chochote pale? Utajuaje njia bila kuonyeshwa? Nilimjibu vile. Ehe, lete habari sasa. Hawezi kuamini kabisa. Yaani nilipokuja kuteka maji mwanzo, si nimewafuma mama Kashumba akiwa sijui na mwanaume gani yule. Walikuwa na usambaza mchanga tu. Nilimjulisha vile. We, hebu acha uongo wako dada. Yaani asubuhi yote hii tena porini? Akanibishia vile Rachel. Ni lazima ubishe. Hata mimi sikuamini kabisa mwanzo niliposikia sauti zao. Mpaka pale nilipowasogelea karibu kabisa ndo nilipopigwa na butwaa kama wewe. Unataka kusema kwamba huyu mama kafanya hivyo mara baada ya kulaza wageni nyumbani kwake au? Rachel akaniuliza vile. Nahisi itakuwa ni kwa sababu hiyo pia, nilimjibu vile. Basi kijijini kuna raha yake jamani. Yaani watu wanajiachia tu kama vile mapori ndo nyumba zao. Aisee, Rachel alijikuta akiwa anatokwa na maneno hayo. Tuliwahi kisimani tukachota maji na kurudi nyumbani haraka. Hapo kila mmoja alishika jukumu lake tu. Mbona mmechelewa sana jamani, ama mlipotea nini? Mzee Nyasu aliuliza vile. Hapana babu, ni kile kimlima tu kidogo kilitupatia changamoto, nilimjibu vile. Haya basi fanyeni haraka tupate hiyo chai. Sawa babu, dakika 0 tu, Rachel alimjibu vile. Moto si uko tayari? Weka nunua vitafuno na mimi wacha nishughulikie chai hapa, nilimwambia vile Rachel, na huku nilikuwa natoa pesa kwenye pochi. Sungeiacha kwanza hiyo pesa, mbona kubwa sana wakati hapa ninazo ndogo ndogo mimi? Akaniuliza vile. Hapana, nimeshaitoa, ipokee tu bwana, tulinde muda usije toka chai bado bure, nilimpatia tahadhari vile Rachel. Sawa dada mkubwa, nimekuelewa, akanijibu vile, na huku alikuwa anaipokea ile noti ya shilingi 10,000. Mara baada ya chai tuliitwa nje na kuambiwa kwamba tuzunguke dimba ambalo hili lilikuwa limechorwa mbele yetu kwa unga. Hakikisha ukanyagi huo unga, ni hatari huo. Mzee Mbogo alitutahadharisha vile. Kwa hivyo kila mmoja alichukua tahadhari kama ambavyo agizo lilikuwa limesema. Kila mmoja alisimama sehemu ambayo alikuwa anahisi ni salama kabisa kwake, na kila mmoja alikuwa anasubiri ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea kwenye hilo dimba ambalo katikati yake kulikuwa na viungo viwili vyeusi pamoja na vibuyu viwili vilivyokuwa na shanga nyeusi na nyeupe kwenye vishingo. Alikuja mzee Nyasu na kisha kuingia katikati ya lile dimba akiwa na mkia wake mkononi, na huku shuka jekundu lilikuwa limefunika mwili wake. Tulikabidhiwa miti yote tuweze kuitumia kutatua matatizo yetu yanayotuandama, na huku jukumu likiwa limekwenda kwa wale waliopewa uwezo. Lakini miongoni mwetu tukabadilisha matumizi ya hii miti na kuamua kuitumia kuwadhuru wanyonge kwa lengo la kuzifurahisha nafsi zetu bila kuangalia madhara ambayo wenzetu watayapata. Mzee Nyasu alizungumza vile na huku alikuwa anaketi chini karibu kabisa na vilipokuwa vibuyu vile. Mzee Mbogo alitupa ishara ya sisi kuketi, na huku yeye alikuwa ananyoosha juu mkono wake uliokuwa umekamata mkuki. Asanteni sana ndugu zangu kwa kujumuika pamoja na sisi hapa ili kusudi kujionea yale ambayo tumekuwa tukipambana naye kwa muda mrefu. Mzee Nyasu aliendelea tu kuzungumza maneno yake ambayo maana yake haikuwa wazi kabisa. Tukiwa tumekaa chini tukiwa tunasubiri kuona kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, mara mzee Mbogo alikuja kasi na kutupita mpaka ndani ya dimba ambako huko aliukita chini mkuki ambao alikuwa ameukamatia na kisha kauachia. Mizimu ya mababu zetu kutoka kwenye koo zote tuliojumuika pamoja kwenye tukio hili, tunawaalika mahali hapa muweze kudhihirisha ukuu wenu, hasa kwa wale wasiotii mamlaka. Alizungumza vile mzee Mbogo, na mzee Nyasu yeye aliweza kuitikia tu, karibuni, karibuni. Ghafla kulitokea giza nene ambalo lilitufanya kushindwa kabisa kuonana, japo tulikuwa tumeketi karibu karibu kabisa. Na wakati giza hilo likiwa limechukua nafasi yake na huku hofu ikiwa imetawala miongoni mwetu, hasa mimi, mama pamoja na baba, mara mwanga mkali ulitokea na kulimulika lile dimba. Tukiwa bado tunashangaa tukio hilo, kuna vitu vilianguka na kusababisha vumbi lililopelekea kutoona kitu pale kwenye dimba, na vumbi lilipopungua baadaye na kuisha kabisa, tulistaajabu sana kuwaona kina Geoffrey. Nilishindwa kabisa kujizuia, nilianza kulia kwa sauti kuu, kitu ambacho kilipelekea Rachel kunitoa katika eneo hilo na kuniingiza ndani.
ili kusudi kutoa nafasi shughuli iliyopangwa iendelee. Kwa kuwa mmevuka mipaka yenu na kuja kuvuruga amani ya sehemu hii, basi jiandaeni kwa kupata adhabu kali, kwa sababu si mara yenu ya kwanza kufanya kosa kama hili. Kwa hivyo jiandaeni kwa hilo. Mzee Mbogo alizungumza vile huku akiwa amenyoosha mkono juu kwenye mkia, na huku mzee Nyaswa yeye alikuwa amesimama na kibuyu kimoja mkononi akiwa nyunyizia maji yaliyomo kwenye kibuyu hicho kwa kutumia ule mkia sijui wa mnyama gani, na bila shaka ile maji yalikuwa ni dawa, kwa sababu ilikuwa kila ikimfikia mhusika alikuwa anaanguka chini pale pale. Tuliweza kulishuhudia tukio hilo tukiwa mlangoni na Reshu ambaye huyu alikuwa amenishikilia mkono muda ule. Kiama cha Kidabikiziwa kimefika hivyo. Hili ni tukio kubwa sana ambalo linatumia nguvu nyingi sana ambazo akina babu wakifanya mzaha tu wanaweza hata kufa wao. Reshu akaniambia vile. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba wanataka kuwaua au? Nilimuuliza vile. Huruma imeshaanza kukuingia au? Hapana, nilikuwa nahitaji kujua tu. Kuwaua hawataweza, lakini kitakachowapata ni kutolewa uchawi wao wote kwa kutumia ile dawa iliyopo kwenye chungu na kibuyu cha kulia kile. Akanijibu vile Resho. Mara ile giza likatoweka na mwanga wa kawaida ukachukua nafasi yake na kuwafanya wote kuonekana vizuri. Kituko kilikuwa kwa Bikiziwa ambaye yeye alikuwa maziwa nje kabisa akiwa kaficha nyeti zake kama ilivyokuwa kwa Geoffrey, lakini walikuwa hawajitambui kabisa kutokana na kunyunyuziwa ile dawa ambayo iliwatupa chini muda ule. Amka, amka, amkeni, amkeni! Mzee Mbogo alipiga kelele vile ambazo ziliwazindua pale chini na kuamka. Walidua sana mara baada ya fahamu kuwarejea, kwa sababu walishangaa sana kutuona wote tumewazunguka wao. Maskini Geoffrey alipozinduka na kubaini kwamba wako katikati yetu, alimtazama Bikiziwa na kisha akamtazama mama yake, na bila shaka kuna kitu alitaka kumwambia, lakini hakuweza kabisa kutokana na madawa ambayo alimwagiwa dakika chache zilizopita, ambayo haya yaliwanyong'onyesha nguvu na kuwafanya kuwa kama misukule iliyokosa chakula kwa muda mrefu. Geoffrey hakukubali kabisa hali ile iendelee kumtafuna. Alichokifanya, alianza kutambaa kama nyoka kumfuata mama yake, na kama bahati vile alifanikiwa kumfikia, na kitu cha kwanza kukifanya alimvamia mwilini mwake na kuanza kumpiga mangumi. Kituko kilikuwa ni pale ambapo akirusha ngumi ilikuwa haifiki popote pale kutokana na mwili wake kuishiwa nguvu kabisa. Yaani siamini kabisa macho yangu, yani mwanangu uliangukia kwenye mikono ya hawa watu kweli? Hebu angalia kwanza walivyo na sura zao kwanza. Mama aliniambia vile mara baada ya kutufuata tulipokuwa na Resho. Nilishindwa kabisa namwambia kitu gani mama yangu. Badala yake nilianza kulia tu kwa sauti na nikainuka kuwafuata pale ambapo alikuwa ametulizwa. Lakini nilipotaka tu kuingia ndani ya dimba, Resho akanifuata na kunizuia. Dada, unakwenda wapi wewe na kufanya kitu gani? Haujaambiwa wewe kwamba eneo hili ni hatari kwa sasa hivi? Resho akaniuliza vile. Niache tu mdogo wangu niwaonyeshe. Niwaonyeshe njia iliyo sahihi kabisa, wanyama kabisa hawa. Lakini Resho hakuniacha kabisa, akanivuta mpaka kwenye gari na kunitaka nipande. Lakini sikuwa tayari kabisa kwa hilo. Nilikaa chini na kumpatia wakati mgumu sana kuniinua. Hata usipopanda kikubwa uko nje na eneo la hatari dadangu, inatosha. Kwa nini msiniache nikaimalizia hasira yangu? Lakini niliendelea tu kupiga makelele ambayo yalimfikia mzee Mbogo ambaye alimpatia ishara Resho niruhusu niende. Haya, twende basi, babu anakuita. Resho akaniambia vile, lakini sikuweza kabisa kumjibu. Zaidi tu niliinuka na kuongoza walikokuwa. Nilipofika tu mzee Mbogo alinimwagia dawa iliyokuwa kwenye kibuyu ambacho hiki alikuwa amekibeba na kisha akanipatia ishara ya kuingia ndani ya dimba, lakini alinitaka nipite alipokuwa ameketi mzee Nyaswa na mimi nikafanya vile. Ruksa tu mjukuu wangu kufanya chochote kwa watu hawa, lakini hakikisha kwamba huwagusi miili yao. Unachotakiwa kufanya ni kuitumia silaha yako tu ya mdomo basi. Mzee Nyaswa akaniambia vile. Nimekuelewa babu, nilimjibu vile, hasira zikiwa zimenikaba koo langu kweli kweli kiasi cha kushindwa kabisa hata kupumua vizuri. Na wakati najaribu kuanza kufanya kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya, ghafla nguvu zikaniisha na kujikuta nilikuwa naenda chini na kupoteza fahamu kabisa. Sikuweza kabisa kujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale mpaka narejewa na fahamu, na nilikuwa nimezungukwa na sura nyingi ambazo hizi zilikuwa ni kama zinanizomea hivi, kwa sababu nilikuwa sioni viwiliwili zaidi ya vichwa tu na sehemu za vifuani. Basi hali hii ikanitisha sana na kujiuliza niko wapi, mbona kuna watu wa ajabu sana kiasi hiki? Mara nikasikia sauti ya mama kwa mbali ikiwa inaniita, mwanangu, umezinduka? Sauti ile ikanifanya nigeuze shingo yangu na ndipo nilipoweza kuona watu wote vizuri, na kumbe nilikuwa sioni vizuri kwa sababu nilikuwa nimelala chali. Ndio mama, kwani hapa nipo? Nipo wapi? Nilimuuliza vile. Usijali kabisa mwanangu, utakuwa sawa muda sio mrefu. Mama akanijibu vile akiwa anavuta upande wa kitenge na kisha kujifuta machozi.
Unajisikiaje Christina? Daktari alifika na kisha kuniuliza vile. Mimi niko vizuri tu. Wewe ni daktari? Nilimuuliza vile. Ndiyo, mimi naitwa Dr. Maneno na ndiye niliyopigania uhai wako Tina mpaka sasa hivi. Akanijibu vile Dr. Maneno. Kwa hivyo hapa ni hospitali? Sikuishiwa maswali zaidi. Dada Tina, huko hospitali ya rufaa ya Mbeya. Hali yako ilikuwa ni mbaya sana, tukachukua jukumu la kukukimbiza hapa. Rachel alinijibu vile mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimembana sana daktari ambaye huyu aliondoka wakati Rachel akiwa ananijibu swali langu. Wakati mdogo wangu Rachel akiwa ananieleza kilichotokea, mara macho yangu yalitoa kwa mtu ambaye sikutarajia kabisa kuiona sura yake mbele ya macho yangu. Na huyu hapa anafanya kitu gani hapa Rachel? Nilimuuliza vile Rachel mara baada ya kumuona Geoffrey kando ya kitanda. Tulia kwanza mwanangu, tutakueleza kila kitu hali yako ikiwa sawa. Mama akanijibu vile. Hapana mama, naomba ondoke kabisa mara moja kabla sijamfanya kitu kibaya mimi. Kijana, naomba uondoke kwa usalama wako wa mgonjwa. Kama kuna jambo unalotaka kumweleza basi subiri mpaka awe sawa. Alitokea daktari wa zamu akiwa na dawa kwenye kitrei kidogo na kisha kumtaka Geoffrey atoke nje. Sawa kaka, Geoffrey akamjibu vile na kisha kutoka zake nje. Mama, ilikuwaje mkamruhusu muuaji kuingia humo? Ama ndio mlikuwa mnataka niue kabisa? Niliwauliza vile. Hapana mwanangu, sio hivyo. Naomba msikilize daktari kwanza. Alizungumza vile mama na kisha wao walitoka nje na kuniacha na daktari ambaye huyu alifanya kazi yake, na akiwa anataka kutoka nje nikamzuia kwa swali. Samahani daktari, nasumbuliwa na kitu gani? Tafadhali naomba usinifiche. Akanigeukia na kisha kunifuata pale kitandani. Tena juzi wakati unaletwa hapa hali yako ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu uliishiwa maji pamoja na damu pia. Kwa hivyo kwa jitihada zetu tulifanikisha hilo. Hakuna tatizo jingine ambalo ulikuwa nalo zaidi ya hayo tu. Daktari akanijibu vile na kisha kutoka. Kwa nini niishiwe damu na maji wakati nilikuwa vizuri kabisa? Ni kitu gani kilitokea? Ni swali ambalo nilikuwa najiuliza tu, na wakati ule wakina mama walikuwa naingia. Rachel, naomba nijue ni kwa nini niko hapa na kitu gani kiliendelea pale mara ya mwisho. Naomba nieleze. Nieleze pia na Geoffrey kafikaje hapa? Dada Tina, kwanza kabisa hongera sana kwa kurudi kwenye hali yako ya kawaida kulingana na maelezo ya daktari. Na kuhusu hayo mengine, naomba nikwambie kuwa kitendo chako cha kuingia pale uwanjani uliharibu utaratibu mzima, na ulivuruga masharti kiasi cha kuwafanya maadui kupata nguvu na kupelekea kujibu mashambulizi. Wakati Rachel anajibu swali langu nikamkatisha pale pale. Usiniambie kwamba wametoroka kwa mara nyingine tena. Haujakosea katika hilo. Ni kweli kabisa wamefanikiwa kutotoroka. Na unajua nini dada, wakati unapiga zile kelele ulisababisha kazi kuwa ngumu sana, na ndio maana wazee waliamua kukuruhusu uingie dimbani, japo walijua ni hatari kweli kweli. Cha kushukuru Mungu ni kwamba hakuna aliyedhurika miongoni mwetu, lakini kwa upande wao hali ni mbaya japokuwa wamekimbia, na ndio maana wamemtuma mtoto wao aje kutuomba msamaha ili wazazi wake warudi kwenye hali yao ya kawaida. Rachel alitoa maelezo ambayo yalinitoa machozi kweli kweli. Unafanya kitu gani sasa? Hebu nyamaza, Rachel alinituliza vile. Kwa hivyo kina babu amenichukia kiasi cha kutokuja hata kuniona? Hapana, sio hivyo mwanangu. Wako huko porini pamoja na baba yako wanahangaika juu yako wewe. Mama kanijibu vile. Nilimtazama Rachel kisha mama. Mara baada ya hapo niligeuka ukutani na kutulia kimya tu. Nilikuwa naendelea tu kutafakari hawa viumbe wakoje kiasi cha kukwepa mtego kila wanapodhibitiwa, nikiwa nimegeukia ukutani ambako sikutaka kabisa kuziona sura za kina mama. Mara ule ukuta ukawa kama vile umepasuka na kunifanya kuweza kuona kila kilichokuwa kinaendelea nje. Nilimwona mama mkwe akiwa ananiita kwa ishara na kubikiziwa alikuwa kwenye machela yaliyobebwa na Geoffrey pamoja na wifi. Umechanganyikiwa? Unamwita nani na ili waje? Nilizungumza vile kwa sauti ambayo iliwashtua kina mama pale hospitali. Dada Tina, vipi, kuna kitu gani? Rachel akaniuliza vile swali, na kabla sijamjibu aliweza kuhisi kitu kupitia pale kwenye ule ukuta. Kwa hivyo alitoka bila hata kumwaga mama. Kuna kitu gani mwanangu? Mama kanauliza vile. Hakuna kitu mama, lakini naomba kama unanipenda mwanao basi nitoroshe hapa hospitali. Nilimjibu vile. Nikutoroshe tena hospitali? Kwa nini wakati daktari hajaturuhusu kutoka? Mama, hapa sio salama kabisa. Maadui wameshafika na wameanza kunishawishi na wafuate. Mama, kama uweze kufanya nilivyokuambia naondoka mwenyewe. Ilibidi sasa nimwambie kwa sauti ya juu ili ajue sitani kabisa katika hilo. Basi nisubiri mwanangu nikakodi gari ambalo tutalitumia, sawa? Akaniuliza vile, lakini sikumjibu maana niliona kama alikuwa ananipotezea muda tu. Kwa hivyo hakutaka kabisa kusubiri. Alitoka nje na kisha kuniacha mle ndani. He, Tina. Sikutaka hata kusubiri ile sauti imalize sentence yake, nikarusha ngumi ambayo sikumpata mara baada ya kuikwepa.
Amechanganyikiwa mpaka uanze kunipiga babako kweli? Na kumbe alikuwa ni baba ameingia. Mimi nilijua labda pengine walikuwa na washenzi wale wametumia upenyo wa waangalizi wangu kuondoka. Msamani babangu, wala sijachanganyikiwa, bali wale wachawi wamefika hapa kuifuata roho yangu. Ndio maana huo ni mtu humo ndani. Nilimjibu vile baba. Pole sana mwanangu, na ndio maana niko hapa huko nje babu zako wako kuweka mambo sawa. Mara baada ya Resho kutupigia simu juu ya hili. Sawa baba, lakini pamoja na hilo siwezi kulala hapa hospitali. Naomba mfanye kila mnaloweza kuhakikisha naondoka, na iwapo kama mtashindwa kufanya hili basi nitalifanya mwenyewe. Naomba uwe na subira kwanza mwanangu. Acha waje wataalamu watueleze hili na kisha tutajua la kufanya, lakini tusifanye mambo kienyeji, uone kama itakuwa ni hatari zaidi. Ukizingatia sisi hatuna chochote cha kutulinda mwanangu. Baba alizungumza vile kwa hisia sana kiasi cha kutokwa na machozi kabisa. Nina imani kwamba litakwisha tu hili mwanangu, na maisha mengine yataendelea. Baba aliongea vile. Ni kweli kabisa baba, lakini sio rahisi kama unavyodhania. Ili hali akina Geoffrey wanakuja mpaka umodini kwa kisingizio cha kwamba wanakuja kuniomba msamaha na kumbe wanalao jambo. Alikuwepo hapa Geoffrey? Baba kauliza vile kwa mshangao. Ndio, alifika hapa akiwa kaongozana na ule mjumbe wa kitongoji kwa lengo la kuja kuomba suluhu. Mama kamjibu vile baba mara baada ya kuingia na kukuta nikiwa nampatia maelezo hayo. Kuomba suluhu gani tena mama Christina? Haone kama hii ni hatari kabisa hii? Baba alifoka vile. Baba Christina, unafikiri ningefanya kitu gani wakati mdogo wake alisema wasubiri mpaka amke ndipo hili lijadiliwe? Mama alijitetea vile. Ah, ndaka sawa. Lakini wakati mwingine unatakiwa kuwa makini mke wangu. Alizungumza vile huku akiwa kauma meno na kuondoka tu. Sawa mume wangu, sasa safari ya wapi tena? Mama alimuuliza vile baba mara baada ya kuona alikuwa anafuata mlango kusudi aondoke. Bila shaka alikuwa anataka kuwa mbali kidogo na sisi. Anazijua hasira zake zikimpanda tu maamuzi yake yanakuwa sio mazuri. Mungu wangu, hivi haya matatizo yataisha lini? Na ni kwa nini familia yangu tu, ama kuna sehemu tulikosea? Mama alikuwa anazungumza hivyo mara baada ya kumwona baba akiwa anatoka nje kwa hasira, na hivyo akanisogelea mimi pale kitandani. Mama, usiwaze sana. Hii ni tunu kwetu najua. Nilimwambia vile mama wakati akiwa ananikumbatia. Tunu? Ni tunu gani hiyo mwanangu? Akanauliza vile. Kuna mataifa mama yanapitia migogoro mikubwa sana kila siku, kiasi cha kupelekea hata watu wake wakisikia milio ya risasi hata wastuki. Wanaona ni kawaida tu. Unafikiria ni kwa nini? Ni kwa sababu wameishi kwenye mazingira hayo tangu na tangu. Na ndio maana hata mimi kutoka nimekuwa sijawahi kabisa kukutana na mstari ulioandikwa amani, zaidi ya mateso na tabu tu. Lakini ndio hivyo, na mimi kila siku nazidi kuwa imara mama yangu, pamoja na yote niliyopitia mwanao. Ilibidi nimpatie maneno ya faraja mama yangu japo awe sawa tu. Ni kweli kabisa mwanangu, lakini kwetu na mateso kila siku. Lakini yote namwachia Mwenyezi Mungu tu, yeye ndiye mwenye kutoa hukumu. Lakini yote namwachia Mwenyezi Mungu tu, yeye ndiye mwenye kutoa hukumu ya haki kwa kila mmoja aliye kinyume naye. Nilifurahia sana mara baada ya kuwa na mama alikuwa amenielewa. Mara mlango ulifunguliwa na timu kamili iliingia, yani mzee Mbogo pamoja na mzee Nyaswa pamoja na Recho, na huku nyuma yao alikuwa ni baba yangu. Na mara baada ya kuingia tu hakuna jambo jingine lililofanyika zaidi ya kuanza kunywa na kupuliza dawa hewani, ambapo kazi hii ilikuwa inafanywa na mzee Mbogo pamoja na mzee Nyaswa. Recho alikuwa anapiga hatua fupi fupi kuwafuata akiwa na bakuli lililokuwa na dawa nyingine ambayo hii matumizi yake yalikuwa hayajabainishwa wazi. Bikiziwa iga lile tuyo. Mzee Nyaswa ni kama alikuwa ameuliza swali hivi. Eyo, mzee Mbogo naye alijibu vile. Iga ile tuyo. Eyo. Iga ile tuyo. Eyo, mzee Mbogo alikuwa anajibu vile. Aya binti yangu, sasa inuka utembee sawa. Aya inuka binti yangu utembee sasa. Nasema inuka utembee mjukuu wangu. Mzee Nyaswa alikuwa anapiga kelele vile. Recho aliweka chini ile bakuli na kisha kunifuata pale kitandani na kunishika mkono wangu wa kushoto. Akawa ananisaidia kuinuka mara baada ya kuona mama na baba wamepigwa na butwa hivi. Jitahidi dada, utakuwa sawa muda si mrefu. Kikubwa ni kuwa na imani kabisa kwamba umeshapona. Maneno ya Recho ni kama vile yalikuwa tiba, kwa sababu taratibu nilianza kujiona mwepesi kama karatasi hivi. Unajisikiaje kwa sasa? Mzee Nyaswa aliniuliza vile akiwa anainua ile bakuli na kunikabidhi mkononi. Najisikia vizuri tu babu, nilimjibu vile. Vizuri mjukuu wangu, sasa kunywa hiyo dawa yote na mara baada ya masaa 5 utakuwa vizuri kabisa. Sawa babu, nashukuru sana kwa msaada wenu kwangu, nilimjibu vile nilikuwa naweka chini ile bakuli. Mama Tina, kabla ya kuja hapa tuliona tumwangalie kwanza daktari juu ya afya ya Tina.
Kasema kwamba ana tatizo lolote ile, kwa hivyo katuruhusu kuondoka muda huu. Kwa hivyo jiandaeni tu. Walijaribu sana kutumia silaha zao za mwisho lakini wameshindwa. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kujibu mashambulizi, na mara baada ya kutoka hapa tutaelekea forest mpya kwa Rachel. Mzee Mbogo alieleza vile. Lakini sisi kuna sehemu tunakwenda, kwa hivyo mtatangulia na sisi tutakuja baadaye. Mzee Mbogo aliongeza kuzungumza vile. Naweza kuongozana na nyinyi? Baba aliwauliza vile. Hapana Mr. Tobias, utaongozana na mgonjwa. Mzee Nyasu alijibu vile. Na mara baada ya kuzungumza hayo alitoka na kisha kutuacha pale ndani ambapo mama alinipatia chakula nile kabla ya kuondoka. Muda sio mrefu Bikiziwa pamoja na kundi lake wanakwenda kupata wanachostahili. Rachel alizungumza vile, macho yake akiwa kwangu tu na sura yake ilikuwa imejaa huruma muda ule. Sijui mwanangu, acha tusubiri tu, maana mwenye kutenda yupo na sisi ni wajumbe wake tu. Mama alimjibu vile Rachel. Nilimaliza kula na maandalizi ya kuelekea nyumbani yalianza mara moja. Kizuri ni kwamba afya yangu ilianza kutengamana kwa sasa, niliweza hata kupiga hatua mwenyewe. Tulifika nyumbani kwa mdogo wangu Rachel, nikapata msaada wa kushuka na kisha nikasindikizwa ndani. Rachel alipojaribu kuingiza ufunguo kwenye kitasa au kuingia kabisa, kitu kilichofanya chungulie ndani kuona kulikuwa na kitu gani makubwa. Rachel alizungumza vile mara baada ya kuchungulia kupitia tundu la kitasa. Kuna kitu gani tena Rachel? Mama alimuuliza vile Rachel wakati baba alikuwa anazungumza na simu. Nauona ufunguo kwa ndani wakati mpenzi wangu wala hujasema kabisa kwamba atakuwa hapa. Hata sijui kuna nani huko ndani. Rachel alimjibu vile na kisha akajaribu kukinyonga kitasa kuona kama mlango uko wazi. Uko wazi mlango mama. Rachel alishangaa sana kuona kwamba mlango ulikuwa wazi kabisa. Wacha tuone, inawezekana kuna mtu wako wa karibu aliyeamua kukufanyia mshangawe. Mama alimwambia vile Rachel ambaye alikuwa anachungulia ndani na huku alikuwa anampatia ishara mama ya kusubiri. Babu, si ulisema ufunguo wako umepoteza? Rachel akauliza vile. Mzee Mbogo atakuwa amefika huko, si walisema kwamba kuna sehemu anakwenda? Baba aliuliza vile huku akiwa anatupita mlangoni na kuingia ndani. Ni kweli kabisa, lakini tulitaka kuwashangaza tu kidogo mkifika, na kama mnavyoona pale pembeni kuna watu ambao sura zao siongeni kabisa machoni mwenu. Mzee Nyasu alimjibu vile baba akionyesha walikuwa kina Geoffrey ambao hawa walikuwa wamefungwa kamba za katani tu. Kama ni kosa basi lilifanyika mwanzo, lakini kwa sasa haliwezi kabisa kujirudia, na ndio maana tumechukua tahadhari mapema kabisa. Karibu sana mzee wangu, uweze kutotoa wasiwasi. Mzee Mbogo alizungumza vile wakimkaribisha mtu mwingine ambaye huyo machoni mwetu alikuwa na mgeni kabisa. Mgonjwa, weka kwenye kiti usijianguka mama. Alianza kwa kunitaka niketi chini mimi. Ndugu zangu, mimi naitwa Chifu Kalengwa, ni msimamizi wa amani kanda ya Nyasa na jiji la Mbeya likiwa ndani. Ninapozungumzia amani namaanisha upande wa kamati ya ufundi, na kwa majukumu yetu yakiwa ni kuangalia amani ya anga letu. Tukiona kuna watu kama wale wanaoingilia tunaoshughulikia. Chifu Kalengwa alizungumza vile kwa akiwa anaonyeshwa kina Geoffrey ambao hawa waliokuwa wamekodoa macho kama vile wanasubiri kiama chao hivi. Jana tumepokea shutuma kutoka kwa mzee wetu hapa akiwalalamikia Bikiziwa pamoja na kundi lake ambao walivamia miliki yetu na wamefanya shughuli zao bila taarifa, na kwa Bikiziwa sio mara yake ya kwanza, hii ni mara yake ya tatu, lakini amekuwa kichwa ngumu sana. Kwa hivyo katika kumuonyesha kwamba machifu wa Nyasa tuko macho na huwa hatuingiliwi na chawa yoyote ule, ninaomba niwaambie kwamba hawa hawatoweza kabisa kusumbua tena, kwa sababu leo tunawapeleka kwenye mahakama yetu ya jadi na huko haki itapatikana, japo wao wenyewe wanajua nini kinakwenda kuwatokea. Chifu Kalengwa alifafanua vile kwa kirefu zaidi swala la kuwashikilia Bikiziwa pamoja na kundi lake. Samahani sana Chifu Kalengwa, nina ombi langu tafadhali. Niliomba vile. Ombi gani hilo Christina? Akaniuliza vile. Naomba hawa watu kama kuna adhabu kubwa ya kuwafaa hawa watu basi wapatiwe tu, hata kama ni kifo itakuwa ni vizuri mzee wangu. Wamenitesa sana mtoto wa mwanamke mwenzao mimi. Machozi yalianza kunitoka nikiwa nashindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza. Ikabidi sasa nitulie kuacha nafasi kwa wengine. Kama alivyozungumza mwanangu, ningependa hawa watu wapate adhabu ya kifo. Nina uhakika kwamba kama wataachiwa watarudi kutumaliza kabisa. Kwa hivyo tafadhali sana, hili ni muhimu sana. Baba naye akaniunga mkono. Kiufupi, hawa watu tayari wameshapata adhabu yao, na ndio maana hawazungumzi chochote kile, na tuna uhakika kwa kinywaji walichokunywa hawatoweza kuliona jua la kesho kabisa. Chifu Kalengwa alihitimisha maelezo yake na kurudisha kijiti kwa babu mzee Mbogo, na huku alikuwa anawapatia ishara vijana wake wafungue kamba tayari kwa kuondoka nao. Kama mlivyomsikia kiongozi wetu juu ya maadui wetu na kinachokwenda kuwatokea mara baada ya kutoka hapa. Kwa hivyo nikuombe sana Rachel kuhakikisha dada yako anamaliza dozi yake niliyokuelekeza.
Wache sisi tuelekee kwenye mahakama ya usuluhishi wa jadi ambayo ndiyo yenye maamuzi ya mwisho kabisa, kama tuwamalize ama tuwatapishe sumu tuliyowapatia. Mzee Mbogo alimkumbusha vile Recho juu yangu, ikiwa ni pamoja na kuelezewa na kuelekea muda huu wao pamoja na kiongozi wao Chifu Kalengo. Walitoka na sisi tulibaki na huku mama pamoja na baba walikuwa wanapiga magoti kumshukuru sana Mungu kwa kile alichokuwa ametenda. Mimi pamoja na Recho tulikokota na kuingia chumbani kwa ajili ya kuoga ili nibadilishe mavazi yaliyokuwa yananuka madawa ya hospitali muda ule. Baba Tina, pamoja na yote yaliyotokea, tunatakiwa kwenda kanisani kutubu kwa kilichofanyika. Kama unavyojua ni kinyume cha imani yetu, lakini hatukuwa na jinsi. Ni kweli kabisa mke wangu, lakini yote kwa yote moyo wangu na amani kabisa kwa sasa hivi. Baba alimjibu vile. Sawa, lakini ni lazima hilo lifanyike tena tukiwa na familia nzima, mama alisisitiza vile. Na hapo ndipo nilipobaini kwamba malipo ni hapa hapa duniani na mwisho wa ubaya siku zote huwa inakuwa ni aibu. Tumtangulize Mungu katika kila jambo. Mimi naitwa Felix na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Inatosha Mama Mkwe.